Swadakta, hujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji, karibu tena sana katika makala mengine, makala ya Dunia Wiki Hii, makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Unapokea taarifa hizi. Katika makala ya juma hili, mzozo wakithiri nchini Sudan, huku miito ya kukomesha vita na kuandaa mashauriano ikishamiri, nazo mataifa kadha wa kadha zikiwaondoa raia wao nchini Sudan. Na kiongozi mashuhuri wa kundi la wanamgambo wa Kipalestina Khader Adnan aaga dunia kwenye gereza moja la Israel baada ya kususia chakula. Nitakujuza jinsi gani nchi mbalimbali duniani zaadhimisha siku ya kimataifa ya wafanyikazi, huku ulimwengu ukikabiliana na mfumko mkubwa wa bei na viwango vya juu na ukosefu wa ajira. Kadhalika, ziara ya watalii wa Kichina katika nchi mbalimbali kote duniani zaimarisha amani kuhusu ufufuzi wa sekta ya utalii. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia, japo kiduchu natoa mwaliko wa mapema, twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii. Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa kutoka huko Sudan, ambapo huku mzozo nchini Sudan ukikithiri, nchi mbalimbali zimeondoa raia wake humo, huku miito ikiendelea kutolewa ya kukomesha vita na kuandaa mashauriano ya kuleta amani na uthabiti nchini Sudan.
Meli ya kijeshi ya China iliwasafirisha raia 215 wa Pakistan, 6 wa Brazil na 272 wa China kutoka kwenye bandari ya Sudan hadi bandari ya Jeddah nchini Saudi Arabia. Wizara ya Ulinzi wa Kitaifa wa China ilisema kuwa jeshi la nchi hiyo limekamilisha ujumbe wa kuwaondoa raia wa China nchini Sudan. Raia 940 wa China na 231 wa kigeni walisafirishwa kwa meli za kijeshi la China kutoka Sudan hadi bandari hiyo ya Jeddah. Na ndege ya kwanza iliyowabeba raia wa China walioondolewa kutoka Sudan iliwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Beijing mwishoni mwa juma lililopita. Kwingineko, Chad inashuhudia ongezeko kubwa la wakimbizi wanaovuka mpaka kufuatia makabiliano ya kijeshi nchini Sudan, huku mahitaji ya kibinadamu yakiongezeka nazo rasilimali zikiwa haba. Watu 20,000 wamewasili nchini Chad, huku maelfu ya wengine wakitarajiwa kuwasili humo baadaye, kwa mujibu wa shirika la UNHCR, huku wakijiunga na wakimbizi wengine zaidi ya 400,000 wa Sudan wanaohifadhiwa katika eneo la mashariki mwa Chad waliotoroka mizozo ya awali. Na Misri iliwapokea zaidi ya raia 16,000 wa kigeni wanaotoroka mzozo mbaya katika nchi jirani ya Sudan, wakiwemo zaidi ya raia 14,000 wa Sudan, kwa mujibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Misri. Na takriban Wapalestina 180 walioondolewa nchini Sudan hadi Misri waliwasili kwenye ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa kundi tawala la Hamas. Na kundi la kwanza la raia 44 wa Zimbabwe liliwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Robert Gabriel Mugabe jijini Harare kutoka Sudan. Yamkini watu 500 wameuawa huku wengine zaidi ya 4,000 wakijeruhiwa kufuatia mapigano hayo, nao maelfu ya wengine wamepoteza makazi kwa mujibu wa makadirio ya mashirika ya WHO na UNHCR. Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri Sameh Shoukry alisema kuwa nchi hiyo inachukua mzozo nchini Sudan kuwa swala la ndani na kwamba inaheshimu uhuru wake, huku akikariri umuhimu wa kuafikia mkataba wa kukomesha vita ili kuwalinda raia wa Sudan. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Kiongozi mmoja mashuhuri wa kundi la wanamgambo la Palestina Islamic Jihad aliaga dunia kwenye gereza moja nchini Israel baada ya kususia chakula kwa siku 86 kwa mujibu wa duru za Kipalestina na Israel.
Chama cha wafungwa wa Kipalestina ambalo ni shirika lisilo la kiserikali, kwenye taarifa kwa wanahabari kilisema kuwa Khader Adnan aliaga dunia baada ya kususia chakula kwa siku 86.
Hii ilikuwa mara ya sita kwa Adnan kususia chakula kwenye magereza ya Israel, ambapo alinusurika mara tano za kwanza alipokuwa akilalamikia kukamatwa kwake na kuzuiliwa bila kufunguliwa mashtaka. Alianza kususia chakula mara ya mwisho tarehe 5 mwezi Februari baada ya kikosi kimoja cha jeshi la Israel kuvamia nyumba yake huko Araba, kusini mwa jiji la Jenin lililo kaskazini mwa ukingo wa magharibi mwa mto Jordan na kumkamata kwa mara ya sita. Huduma za magereza nchini Israel kwenye taarifa zilisema kuwa Adnan, umri wa miaka 45, alipatikana akiwa amezirai kwenye seli yake katika gereza la Nitzan. Afisa mmoja wa matibabu alijaribu kumhudumia kabla ya kupelekwa kwenye hospitali ya Asaf Haroffe ambako alitangazwa kwamba ameaga dunia. Kulingana na chama hicho cha wafungwa wa Kipalestina, kifo cha Adnan kinafikisha 237 idadi ya wafungwa wa Kipalestina walioaga dunia kwenye magereza ya Israel tangu mwaka 1967, wakiwemo 75 walioaga dunia kwa kutopata huduma za kimatibabu. Kwingineko, Wapalestina kadhaa jijini Ramallah kwenye ukingo wa Magharibi walikabiliana na vikosi vya Israel kufuatia kutangazwa kwa kifo cha Khader Adnan. Wizara ya Afya huko Ramallah ilisema kuwa jeshi la Israel liliwajeruhi yamkini wa Palestina 7 waliopelekwa kwenye hospitali mbalimbali kwa matibabu.
Tukiachana na taarifa hiyo, nchi mbalimbali kote duniani ziliadhimisha siku ya kimataifa ya wafanyikazi huku mito ikitolewa ya kuimarisha maslahi yao, ilhali katika baadhi ya nchi mfumko wa bei na ukosefu wa ajira ni changamoto kubwa.
Zambia iliungana na ulimwengu kuadhimisha siku hiyo, huku Rais Hakainde Hichilema akikariri umuhimu wa uwiano katika sekta ya leba kwa minajili ya ukuaji wa kiuchumi na kubuni nafasi za ajira. Alisema itakuwa vigumu kubuni nafasi za ajira bila ukuaji wa kiuchumi ambao huenda ukavurugika iwapo hakuna uwiano baina ya waajiri na waajiriwa. Wataalam walisema kuwa ni sharti mifumo ya kiuchumi na kijamii iangazie mahitaji na maazimio ya kibinadamu. Walisema kuwa kutoa nafasi za ajira ndio njia bora ya kukomesha ukosefu wa usawa na umaskini. Kwingineko, wizara ya usalama wa kitaifa nchini Ufaransa ilisema kuwa watu 782,000 walishiriki kwenye maandamano ya mwaka huu katika siku ya wafanyikazi kote nchini humo. Maandamano hayo yalifanyika huku kukiwa na taharuki iliyotokana na hali ya serikali kushinikiza kupitishwa kwa mswada tata wa marekebisho ya malipo ya uzeeni. Mnamo tarehe 14 mwezi uliopita, baraza la kikatiba nchini humo liliamua kwamba umri wa kustaafu utaongezwa taratibu kutoka miaka 62 hadi 64 kufikia mwaka 2030. Na serikali ya Kanada ilisema imewasilisha pendekezo jipya kwa mkataba wa nyongeza ya mshahara na muungano wa wafanyikazi wa sekta ya umma, huku wafanyikazi hao wakiendelea na mgomo uliodumu kwa zaidi ya siku 10. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Naam, ziara za raia wa nchi ya Kichina kwenye nchi mbalimbali ziliongezeka wakati wa siku kuu ya wafanyikazi na hivyo kuimarisha imani ya ufufuzi wa sekta ya utalii kote duniani kama hivi.
Tangu China ilipolegeza vikwazo vya usafiri kutokana na janga la COVID-19 na kurejelea safari za kibiashara nje ya nchi, maeneo mengi ya kitalii yamefurahia kuwakaribisha tena wageni kutoka China. Nchi kama vile Italia, Uingereza, Kenya, Thailand, Argentina, Hungary na Uturuki zilielezea furaha yao kuwakaribisha watalii wa Kichina, zikisema hali hiyo itafanikisha ukuaji wa kiuchumi na kuimarisha sekta ya utalii. Na Thailand imeshuhudia ongezeko la idadi ya watalii wa Kichina wakati wa sikukuu ya wafanyakazi ambayo ndiyo likizo ndefu zaidi baada ya sherehe ya majira ya kuchipuza. Ongezeko la watalii hao limeimarisha sekta ya utalii nchini Thailand iliyokuwa ikisubiri kwa hamu kurejea kwa wageni wa kimataifa. Kuanzia tarehe mosi mwezi Januari hadi tarehe 23 mwezi uliopita, zaidi ya watalii 737,000 wa Kichina wamezuru Thailand, hili likiwa ongezeko mara 30 zaidi katika kipindi sawa na hicho mwaka uliopita, kwa mujibu wa kituo cha utafiti nchini humo. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, Jina langu ni Jelis Aladi.
Tuelekee Israel ambapo Israel ilitekeleza mashambulizi ya angani kwenye vituo vya makundi ya wanamgambo wa Kipalestina yanayoongozwa na kundi la Islamic Resistance Movement au Hamas kwenye ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa duru za Kipalestina na Israel.
Maafisa wa usalama wa Kipalestina huko Gaza walisema kuwa droni na ndege za kivita za Israeli zilionekana kwenye anga ya ukanda huo unaotawaliwa na kundi la Hamas, na baadaye milipuko kadhaa ikasikika kaskazini na kati mwa ukanda huo na magharibi mwake. Msemaji mmoja wa jeshi la Israeli kwenye taarifa kwa wanahabari alisema kuwa vikosi vya angani vya Israeli vilianzisha mashambulizi dhidi ya vituo vya wanamgambo katika ukanda wa Gaza kufuatia mashambulizi ya makombora yaliyotekelezwa awali kutoka kwenye ukanda huo hadi kusini mwa Israeli. Maafisa wa usalama walisema kuwa hakuna yeyote aliyejeruhiwa kwenye mashambulizi hayo ya angani ya Israeli. Makundi ya wanamgambo wa Kipalestina likiwemo lile la Hamas na lile la Palestinian Islamic Jihad PIJ yalidai kuhusika kwenye mashambulizi ya makombora 37 kusini mwa Israeli. Vyombo vya habari vya Israeli viliripoti kwamba yamkini watu 9 akiwemo mfanyikazi mmoja wa Kichina walijeruhiwa baada ya kombora moja kulenga jengo moja jijini Sderot kusini mwa Israeli, ambapo majeruhi mmoja alikuwa katika hali mahututi. Afisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwenye taarifa ilisema kuwa maafisa wakuu wa usalama nchini humo waliandaa mkutano maalum wa kutathmini hali. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Pamoja na taarifa hiyo, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Iran alisema kuwa jumbe tatu za kidiplomasia za Iran nchini Saudi Arabia zimeanza kutekeleza shughuli zake.
Nasser Kanaani aliyasema hayo kwenye mkutano wa kila wiki na wanahabari alipotakiwa kubainisha kuhusu hatua zilizoafikiwa na Iran na Saudi Arabia katika kufungua tena jumbe za kidiplomasia kufuatia makubaliano yaliyoafikiwa baina ya nchi hizo mbili mwezi Machi kuhusu kurejesha uhusiano wa kawaida baina yazo. Jumbe hizo tatu za kidiplomasia ziko kwenye ubalozi wa Iran jijini Riyadh, ubalozi mdogo huko Jeddah na afisi ya uwakilishi wa shirika la ushirikiano wa Kiislamu huko Jeddah, kwa mujibu wa Kanaani. Alikariri kwamba nchi hizo mbili ziko kwenye hatua za mwanzo za kurejesha uhusiano baina yazo na kufungua tena balozi zao. Alisema ana imani kwamba balozi za nchi hizo mbili zitaanza kutekeleza shughuli zao kikamilifu jinsi ilivyopangwa kuambatana na makubaliano hayo. Na kuhusiana na ziara ijayo ya Rais Ibrahim Raisi wa Iran nchini Saudi Arabia, Kanaani alisema kuwa Iran ilipokea mwaliko rasmi kutoka kwa Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud wa Saudi Arabia na ikawasilisha jibu rasmi. Kwenye mkutano na wanahabari katika jiji kuu la Lebanon, Beirut, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni nchini Iran, Hossein Amir Abdullahian, alithibitisha kwamba yeye na mwenzake wa Saudia Prince Faisal bin Farhan Al Saud pia wamealikana kwa ziara rasmi. Saudi Arabia na Iran ziliafikia mkataba mwezi Machi kuhusu kurejesha uhusiano wao wa kidiplomasia na kufungua tena balozi na jumbe kwenye nchi hizo mbili katika muda wa miezi miwili. Mnamo tarehe 6 mwezi uliopita, nchi hizo mbili zilitangaza kurejeshwa mara moja kwa uhusiano wa kidiplomasia. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Austin Mirambo.
Namna mawaziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Jordan, Saudi Arabia, Iraq, Misri kadhalika Syria walikutana kujadiliana kuhusu suluhu ya kisiasa kwa mizozo ya kibinadamu, kiusalama, hali kadhalika kisiasa nchini Syria.
Baada ya mkutano wa mashauriano katika jiji kuu la Jordan, Amman, mawaziri hao walikariri umuhimu wa kukomesha mzozo nchini Syria kupitia suluhu ya kisiasa inayohifadhi umoja, uwiano na uhuru wa nchi hiyo. Walisema kuwa suluhu hiyo inafaa kuchangia katika kurejea kwa hiari na salama za wakimbizi, kuondolewa kwa vikosi haramu vya kigeni nchini Syria na kurejeshwa kwa usalama na uthabiti wa nchi hiyo, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Jordan. Mikutano kadhaa itaandaliwa kwa lengo la kusuluhisha mzozo nchini Syria kuambatana na rasimu nambari 2254 ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, kwa mujibu wa wizara hiyo. Wajumbe hao wakuu pia walikubaliana kuimarisha ushirikiano na jamii ya kimataifa na Umoja wa Mataifa ili kuharakisha utekelezaji wa miradi ya ukarabati ikiwemo kutoa muundo msingi ulioimarishwa na hali bora za maisha kwa wakimbizi wanaotarajia kurejea nchini humo. Vilevile walikubaliana kuiunga mkono Syria katika udhibiti wake halali wa maeneo yake, kutekeleza sheria, kuyaondoa makundi yanayojihami na yale ya kigaidi na kukomesha mwingilio wa kigeni katika masuala ya nchi hiyo.
Naam, hii ni Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho kinaangazia taarifa za kimataifa. Kwa taarifa hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, manake dunia ikirejea bado ina taarifa lukuki zinazokuhusu wewe. Karibu sana, hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii, awamu ya pili, hii hapa. Basi kwa awamu hii ya pili tunaanza na taarifa kutoka huko Brazil ambapo Rais Lula da Silva wa Brazil alikariri umuhimu wa amani kwa ukuaji wa kiuchumi akitoa mfano wa China huku akitoa wito wa amani nchini Ukraine.
Alisema kuwa China ndio uchumi mkubwa zaidi duniani na kwamba ana imani kuwa utakuwa wa kwanza duniani, akisema nchi hiyo imechukua fursa ya utandawazi katika muda wa miaka 40 iliyopita. Alisema kuwa China haijakumbwa na vita kwa miaka mingi na hivyo kufanikisha uwekezaji wa kiwango kikubwa. Lula aliyesema hayo kwenye mkutano na wanahabari baada ya kukutana na waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez katika ikulu ya rais jijini Madrid. Lula alisema kuwa mfano wa China unadhihirisha haja ya kukomesha mzozo unaoendelea nchini Ukraine. Alitoa wito kwa nchi kama vile Misri, Afrika Kusini na Brazil kushiriki katika kubuni njia mpya za kuimarisha hali. Alisema kuwa mkutano huo unaashiria mwanzo na hatua mpya katika uhusiano baina ya Brazil na Uhispania ili kuimarisha ustawi na maslahi ya raia wa nchi hizo mbili. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na waasi wa kundi la Houthi nchini Yemen walimwachilia kamanda wa jeshi la serikali aliyezuiliwa kwa miaka 8 kwa mujibu wa taarifa ya afisa mmoja wa kundi hilo la Houthi. Jione.
Kamanda wa jeshi la serikali ya Yemen Faisal Rajab aliachiliwa kufuatia ombi lililotolewa na ujumbe kutoka sehemu atokako katika jimbo la Abyan kusini mwa nchi hiyo. Abdul Kadir Al-Mutada ambaye ni mkuu wa kamati upatanishi wa serikali Majid Faidal kwenye ukurasa wake wa Twitter alisema kuwa Rajab alifaa kuachiliwa kama sehemu ya mkataba wa kubadilishana wafungwa uliopatanishwa na Umoja wa Mataifa uliotekelezwa katikati mwa mwezi uliopita, lakini waasi wa Houthi wakachelewesha kuachiliwa kwake bila kutoa sababu yoyote. Rajab alikamatwa mwezi Machi mwaka 2015 baada ya waasi wa Houthi kuvamia kituo cha jeshi la angani cha Al-Anad katika jimbo la Lahj kusini mwa nchi hiyo. Jina lake lilikuwa kwenye orodha ya takriban wafungwa 900 walioachiliwa wakati wa mabadilishano ya wafungwa iliyotekelezwa kwa siku tatu katikati mwa mwezi uliopita. Pande zinazozozana nchini Yemen zimesema ziko tayari kwa awamu ijayo ya mashauriano kuhusu kukomesha vita katika nchi hiyo ya Kiarabu ambavyo vilianza tangu mwishoni mwa mwaka 2014 wakati wanamgambo wa kundi la Houthi walioungwa mkono na Iran walipoteka miji kadhaa ya kaskazini mwa nchi hiyo. Maelfu ya watu waliaga dunia kwenye vita hivyo ambavyo vimesababisha baa la njaa nchini humo. Juhudi za hivi majuzi za kuleta amani, hasa mashauriano yaliyopatanishwa na China yaliyofanikisha kurejeshwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya Saudi Arabia na Iran, yameimarisha matumaini ya kusuluhishwa kwa mzozo nchini Yemen. Tom Madenji, Dunia Wiki Hii.
Na huko Nigeria, Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria alitangaza kwamba magaidi, majangili, kadhalika makundi mengine ya wahalifu yaliyokuwa yakitekeleza shughuli zake nchini humo yameshindwa kufuatia hatua ya serikali ya kuwekeza pakubwa katika muundo msingi wa kiusalama.
Akiongea kwenye hafla ya kijeshi jijini Abuja, Buhari ambaye ataondoka wadhifani tarehe 29 mwezi huu, alisema kuwa operesheni za kijeshi ziliimarishwa kutokana na azma ya kukomesha changamoto za kiusalama kote nchini humo, hasa wanamgambo na utekaji nyara. Alisema kuwa hali ya usalama nchini humo ilitatizika kutokana na shughuli za wanamgambo tangu mwanzo wa utawala unaoondoka, akisema alianzisha mpango kabambe wa kuimarisha usalama nchini humo kwa kujenga vituo, kuwapa mafunzo na vifaa wanajeshi na kuanzisha mfumo kabambe wa kushughulikia maslahi yao. Alisema kuwa juhudi za utawala wake zilifanikiwa huku idadi kubwa ya wapiganaji wakiuawa au kukamatwa huku wengine wakijisalimisha pamoja na familia zao ili kurekebishwa mienendo. Alisema kuwa hali hiyo imewezesha kurejeshwa kwa wale waliopoteza makazi kwenye makao yao asilia na kurejeshwa kwa shughuli za kiuchumi, mbali na mchango wa jeshi la nchi hiyo katika juhudi za kuleta amani duniani. Alisema kuwa nchi hiyo pia imepata ufanisi mkubwa katika kuimarisha uwezo wa kivita, mafunzo, operesheni, mishahara na huduma za kimatibabu za wanajeshi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Jelis Aladi.
Na mtazamaji, kabla ya kongamano kuhusu teknolojia, zaidi ya kampuni 50 za uzalishaji kawi kutoka China na Marekani zilikusanyika huko Houston, Marekani kwa mkutano wa kutafuta fursa za ushirikiano huku misukosuko duniani ikiathiri sekta hiyo.
Akihutubu kwenye kongamano la 9 kuhusu ushirikiano baina ya China na Marekani katika uzalishaji kawi, Meya wa Houston Sylvester Turner aliwakaribisha wafanyabiashara ya kawi kutoka China kuzuru kituo kikuu cha uzalishaji kawi nchini Marekani. Alisema kuwa ushirikiano na kugawana mawazo miongoni mwa kampuni za kawi kutaimarisha mabadiliko katika sekta ya kawi na hivyo kunufaisha ulimwengu wote. Mtaalamu mkuu wa shirika la mafuta nchini China, Zhu Liangyang, alisema shirika hilo litajitahidi kuwasaidia wanachama wake kupata masoko makubwa zaidi na fursa zaidi za kibiashara kupitia ushirikiano utakaonufaisha pande zote. Sekta ya kawi inakabiliwa na changamoto na mabadiliko makubwa kutokana na janga la COVID-19, mzozo nchini Ukraine na ongezeko la joto duniani, na hivyo ni muhimu kuimarisha ushirikiano, kwa mujibu wa mwenyekiti wa zamani wa kampuni za mafuta za Shell nchini China, Zhang Xinzheng, kwenye mkutano huo. Kongamano hilo lililoanzishwa mnamo mwaka wa 1969 hutoa fursa kwa wataalamu wa kawi kubadilishana mawazo ili kuimarisha ujuzi wa kisayansi na kiufundi kuhusu rasilimali za kawi na masuala ya kimazingira. Kwingineko, Iraq iliuza takribani mapipa milioni 98.63 ya mafuta ghafi mwezi uliopita na kupata mapato ya dola bilioni 7.79 za Kimarekani kwa mujibu wa Wizara ya Mafuta nchini humo. Uchumi wa nchi hiyo hutegemea zaidi uuzaji mafuta ghafi ambayo huleta zaidi ya asilimia 90 ya mapato ya nchi hiyo. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa utazamaji wako. Shukrani sana pia kwa muda wako wote walioshiriki katika kufanikisha makala ya leo. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC.